Hi guys, shalom shalom. Leo tuko mtaani, tunauliza maswali kadhaa huku mtaani. Kwa nini mwanaume na mwanamke, kati ya mwanaume na mwanamke ni nani anayesababisha mahusiano kuvunjika? Tunatembea mtaani huku tukitafuta watu wana maoni gani kuhusu masuala ya mahusiano. Majina yangu ni Eunice Njau. Karibu Eunice Ministry TV. Twende tukawahoji watu huku mtaani tupate maswali na majibu ya watu wana maoni gani kwa ajili ya ndoa na mahusiano ya watu. Thank you guys. Halo halo. Nimekutana hapa na wadada wazuri, naomba wajitambulishe alafu nitawauliza maswali nilionayo kwa sababu leo niko na challenge mtaani, ninauliza maswali ya kwamba kati ya mwanaume na mwanamke ni nani anayesababisha mahusiano kuvunjika? Karibu sana dadangu, habari habari.
Habari sasa hivi nzuri.
Kwa jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gladness Benjamin.
Gladness. Sasa naomba unijibu swali langu. Je, kati ya mwanaume na mwanamke ni nani anayesababisha mahusiano kuvunjika?
Mwanaume.
Okay, acha tuingie tena kwa upande wangu huu hapa, nimuulize dada majina yake. Kwanza habari dada yangu?
Nzuri, kwa majina naitwa Jacqueline Joseph.
Jacqueline, kati ya mwanaume na mwanamke ni nani anayesababisha mahusiano kuvunjika?
Hamna anayesababisha mahusiano kuvunjika, kwa sababu hata Biblia yenyewe inasema kwamba Mungu alimpenda. Mungu kipindi anaumba katika bustani ya nani?
Edeni.
Ya Edeni. Alifanyaje? Alifanyaje?
Alifanyaje? Ndio unijibu sasa.
Alimuumba Adam, akaona Adam ile bustani inapendeza na inavutia, akaona si vema, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye ambaye anaitwa nani? Eva, si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini Biblia pale mwanzo inasema Hawa. Ehe. Kwa hiyo baada ya anguko ndipo walipojikuta wapo uchi, na ndio ikaanza uasi, dhambi duniani. Ndio hivyo.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa maoni yako mazuri. Na we dada, mwanaume anasababisha kwa nini?
Kwa sababu mi naamini mwanamke akimpenda mtu ni amempenda, ila wanaume waga kama vile wana nafsi sijui mbili, uwaga sawa, kuna mtu anampenda lakini ana roho ya tamaa. Kwa hiyo ndo hivyo, yani yeye ndo chanzo. Sawa, anaweza kampenda mtu ila akaendelea kufanyaje kutamani, kwa sababu wanaume wameumbiwa tamaa. Ila mi naamini mtoto wa kike akimpenda mtu ni amempenda huyo mmoja.
Amen. Nashukuru sana kwa kujibu, umejibu vizuri.
Subiri kwanza,
Ehe.
subiri kwanza, msubiri kwanza. Matendo ya Mitume inasema hivi, enendeni ulimwenguni mkaihubiri neno, si ndio hivyo? Watu wote wapate nini? Kuokolewa, kwa sababu giza na nuru haviwezi vikachangamana hata siku hii. Ndio maana Mungu ile wakati anaumba akasema kwamba nini, giza likae peke yake na nuru ikae peke yake. Kwa maana hiyo ukishabatizwa unakuwa nuru ya ulimwengu, umeelewa? Ukishabatizwa unakuwa nuru ya ulimwengu, unatambua jema na baya, umeelewa? Eh, ndio hivyo. Sasa mbona mnacheka?
Tunashukuru sana.
Nimeongea vizuri au?
Tumefurahi. Umeongea vizuri sana. Mungu akubariki. Hello guys, ni Eunice, niko hapa mtaani leo tunafanya challenge mtaani. Niko na baba yangu hapa. Baba, habari yako?
Nzuri tu, habari ya wewe?
Salama baba yangu, unaitwa nani?
Naitwa Salum Juma Mwanelwa.
Salum. Naomba nikuulize swali moja.
Sawa.
Kati ya mwanamume na mwanamke ni nani anayesababisha mahusiano kuvunjika?
Huwa mara nyingi sana ni wanaume.
Kwa sababu gani?
Unajua wanaume tumeumbiwa tamaa. Mwanamke tamaa yake ni ndogo kuliko mwanaume, na ndio maana unakuta mwanaume ana uwezo wa kukutana hata na wanawake 10 leo, lakini mwanamke hana. Kwa hiyo sisi kuchepuka ni rahisi kuliko mke.
Nashukuru sana babangu. Huyu ni baba wa makamu. Ungetushaurije kama vijana wa sasa hivi, ungewapa ushauri gani kwa sasa hivi, wafanyeje ili wakiingia kwenye ndoa angalau watulie na mahusiano ya mtu mmoja?
Mimi nashauri tu vijana kwa sasa hivi waangalie tu nyumbani, kama umeshaingia kwenye mahusiano na mke, waangalie tu nyumbani, kwa sababu maisha yenyewe magumu. Sasa ukitoka mchepuko anataka ale na nyama, huyu wa nyumbani unampa mchicha, kwa kweli haileti show nzuri.
Nashukuru sana baba. Asante baba kwa ushauri wako mzuri. Mungu akubariki sana. Tuko hapa na babangu hapa kuna wafanyakazi wengi hapa wa bodaboda. Ninaomba mwa promote kabisa hapa, tuko St. Jema, wanapaki kituo cha St. Jema. Ninaomba kabisa ukiona video hii tuanze kuwa promote, ni vijana wanaojituma na pia baba yetu hapa anawasapoti vijana wetu hapa. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Haya, amina.
Asante kwa kunisikiliza baba. Mwingine hapa naomba nimuulize swali. Kaka, habari yako?
Salama, naitwa Shafi.
Unaitwa nani? Shafi. Shafi, naomba nikuulize swali. Kati ya mwanaume na mwanamke ni nani anayesababisha mahusiano kuvunjika?
Kwangu mimi kwa nafasi yangu mimi itategemeana itabalance vipi, lakini asilimia kubwa mimi nampa mwanamke ndio anaweza kuvunja mahusiano.
Kwa nini mwanamke?
Kwa nini mwanamke? Lakini nazungumza kwa upande wetu sisi jinsi tunavyokuwa tunaona, shida kubwa huwa inachotusumbua ni kipato.
Okay.
Ndio, kwa sababu ya kipato inakuwa kidogo at least sasa inakuwa chini, kwa hiyo hicho nacho huwa ni chanzo kikubwa sana.
Lakini nilitaka the specific mtu mmoja ambaye anayesababisha kati ya mwanamke na mwanaume.
Ambaye anaweza
Umesema mwanamke. Mwanamke anasababisha kwa sababu kipato kipo chini au kwa sababu gani?
ya ndio hivyo,
Anakuwa matumizi hayatoshi au inakuwaje?
binadamu anakuwa na tamaa labda. Lakini nikisema binadamu ina maana ni kwa mwanaume kwa mwanamke, lakini mimi kwa upande wangu naweka kwa
Okay, nashukuru sana. Mungu akubariki. Asante sana. Asanteni sana sana kwa kunipa muda wenu. Mungu awabariki. Thank you. Halo halo guys, leo nimewaambia tuko kwenye operation mtaani, tunatafuta maoni ya watu, kwa nini ndoa nyingi au mahusiano mengi yanavunjika? Ni nani anayesababisha kati ya mwanaume na mwanamke? Ni nani anayesababisha ndoa au mahusiano kuvunjika? Habari yako kaka?
Habari yangu nzuri, sijui kwako.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Muki Haruna.
Amoki. Muki. Okay. Muki, naomba nikuulize swali hili. Ni kwa nini kati ya mwanaume na mwanamke ni nani anayesababisha mahusiano kuvunjika?
Inaweza kawa ni wote au inaweza kawa ni mmoja. Inaweza kawa mwanamke ndo kasababisha mahusiano kuvunjika au ndoa kuvunjika, au inaweza kawa ni mwanaume kuvunja ndoa. Ndio hivyo.
Nilikuwa nataka unipe the specific mmoja, yaani mtu mmoja anayesababisha kati ya mwanamke na mwanaume.
Mara nyingi inakuwaga ni mwanaume ndo anasababisha,
Kwa sababu gani?
sababu zipo nyingi. Unaweza ukakuta mwanaume ndo huwa anafanya vitu vingi, anatoka nje. Kwa hiyo kuna vishawishi vingi, anakutana navyo mambo mengi. Kwa hiyo mwingine anakuta yeye mwenyewe ndani ya moyo wake hana imani na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vile hata kama amefunga ndoa bado atakuwa anatamani ndani ya
Ungewapa ushauri gani?
Ushauri ni kuacha kutamani vitu vya nje na kuanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye vitu vyako na kumwamini ambaye alikupa nao.
Nashukuru sana, asante sana kwa kunipa muda wako. Mungu akubariki sana.
Asante.
Habari yako?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Majina naitwa Salim Jeji Ramadhani.
Ramadhani. Naomba nikuulize swali hili moja. Katika mahusiano ni nani anayesababisha mahusiano kuvunjika?
Ah, Wangu mimi nadhani mahusiano yanajengwa na pande zote mbili. Sasa hapo itategemea na malengo yao, yani mmeweka malengo gani, yani nataka mfikie wapi. Kwamba mmoja wapo labda akiwa anahisi kwa namna moja au nyingine hawezi kufikia labda katika malengo ambayo mmejiwekea, bila shaka mahusiano hayatadumu.
Ungewashauri nini? Na ningependa uweke the specific mmoja ni nani kati ya mwanamke au mwanaume?
Mi naonaga sana sana wanawake.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya kiongelee issue ya uvumilivu. Tunaangaliaga asilimia kubwa wanasemaga wanawake wana uvumilivu, ila ukiangalia kwa namna moja nyingine inakuwa ni ngumu. Kwa sababu ukiangalia labda mwanaume kwa namna fulani unakuta kwenye mahusiano yeye anataka labda kiuchumi hayuko vizuri. Sasa unakuta kitu kama hicho mwanamke hawezi kuvumilia. Unakuta akitokea tu mtu mwingine mahusiano yanaharibika, akitokea mwenye uwezo zaidi ya mwanaume yule ambaye yuko naye.
Okay. Nashukuru sana. Sasa ungewashaurije wanawake? Hebu washauri kwa maoni yako wewe ungewashauri nini?
Yani sana sana hapo, yani sijui nisemaje, ila mi naonaga tu sana sana ni kusimama na Mungu. Kama mtu yuko kwenye mahusiano, basi ni kusimama na Mungu ili muangalie mnamshirikisha Mungu kwenye mahusiano yenu, basi kwa namna moja au nyingine unaweza kukuta mahusiano yanafika mbali.
Okay, nashukuru sana, umejibu vizuri. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunipa muda wako.